Ni mimi ndugu yenu Hamisa Abbasi Mtupa ambaye pia ni shekhe wa mkoa wa Pwani. Leo Jumamosi tarehe 27 mwezi wa 9 2025 tumekusanyika hapa pamoja na kamati ya msikiti, kamati ya ujenzi, lakini na baadhi ya waumini wa Masjidi Quba. Kwa ilivyo waandishi wa habari, leo tumewaita hapa ili mtusaidie kupaza sauti ziwafikie wale ambao tunawakusudia ili waweze kutuchangia kutoka milioni 60 ambayo tuliyokuwa nayo kupata milioni 140 ili biidhnillahi taala kabla ya mwezi Desemba 2025 tuwe tumefunika hii slabu ya kwanza kuweza kuelekea kule kwenye ghorofa mbili. Kubwa ambalo tunaanza nalo ni kumwelekea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kumuomba kupitia hadhira hii Waislamu wa mkoa wa Pwani na Masjidi Quba, tunakuomba Mheshimiwa Rais, wewe ni mdau wa maendeleo kiserikali na kijamii na kidini, basi tunakuomba sisi waumini wa Masjidi Quba ambao tunajenga huu msikiti na tayari mkononi tuna kiasi cha shilingi milioni 60, basi wewe na marafiki mbalimbali uliokuwa nao uweze kutusaidia au kutuchangia tuweze kufikia kiwango cha shilingi milioni 200 ili tumwage hii slabu ya kwanza. Lakini pia hadhira hii kwa heshima kubwa tunamuomba Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, naye pia tunamuomba kwa heshima kubwa atuchangie waumini wa mtaa wa Mwanalugali ambao tumekusanya milioni 60, tunaitafuta milioni 140. Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tunakuomba kwa heshima zote na wewe uweze kutuchangia. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Mpango, nawe pia tunakuomba kwa nafasi yako na wadau mbalimbali unaowafahamu uweze kutuunga mkono Waislamu wa mtaa wa Mwanalugali kupitia mimi imamu wao mkuu ambaye pia ndiyo shekhe wa mkoa wa Pwani, Sheikh Mtupa, uweze na wewe kutuunga mkono katika kufanikisha jambo hili la kheri. Lakini pia Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Kassim, tunakuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe pia tunakuomba uweze kutuchangia jambo hili.